La kwanza ni mkataba wa lishe, na ndio nilikuwa naliwazia huko, bado visibility. Inawezekana tuna mengi tunayafanya, lakini visibility yetu sasa kwenye hicho tunachokifanya bado hatuko vizuri kwa masuala ya lishe. Kwa rai yangu naomba sana kwa wote wanaoshuka chini, kwa wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji kata, wataalamu wetu wa afya, kila mmoja abebe kipande chake, lakini zaidi tukautafsiri ule mkataba kama ambavyo najua umeshashusha kwa wakuu wa wilaya na wengine, lakini bado visibility on the ground kwa wananchi wetu kwenye eneo hilo bado kidogo. Tukaziimbe. Lakini zaidi mimi my interest pia kwenye jamii, tunawashirikishaje wataalamu wetu, maafisa wanaojitolea, wananchi wetu, tukatengeneze mabalozi wa lishe kwenye jamii. Najua mmeanza mengi, na jana nimeona Ubungo wakiwashirikisha wataalamu wa afya na nilifurahi sana. Nimeona Ubungo manispaa wameanza hata kuwaita walimu wa mashuleni kwa masuala ya afya, kuelimisha kuhusiana na swala la lishe. Kwa hiyo tuendelee kushuka huko na kutoa hiyo elimu, lakini zaidi tuendelee kuonyesha visibility, lakini impact sasa. Maana hatutaki tu visibility, je, impact on the ground, watu wetu na hali ya uduni wa lishe, udumavu na mengine, je, tunaendelea kuipimaje? Maana sawa tufanye, lakini tuendelee kupima tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Eneo la pili ambalo nilitamani tuweze kuendelea kuweka msisitizo wa swala la makusanyo, na haswa kwenye masuala ya POS, zile point of sale machine. Kweli tunakusanya kwa POS, lakini je, ni masaa 24? Kwa hiyo tuongeze usimamizi katika hizo POS, lakini kubwa zaidi namna wanavyopatikana wale wakusanyaji na wanachotuletea. Tunawapa pia commission ya kiasi gani? Wengine wanapa mpaka asilimia 25. Je, ni kiwango sahihi au la? Sasa hivi wako vijana wengi hawana ajira, na huenda wangefanya pia kazi nzuri sana endapo wangeaminiwa au unataka kujaribiwa kwa muda mfupi. Ukamwambia hata kwa wiki moja kwanza uone anavyoenda na ukapime na yule ambaye amekuwa akikusanya kama wakala wako mwingine, alafu utapata picha pia kwamba kumbe tukiwapa hawa au kumbe hata mawakala wakabakia, lakini kumbe kiwango sahihi angeweza kukusanya mpaka kufikia kiwango hichi hapa. Lakini ukimwachia huyo huyo unaweza ukajikuta wewe umeridhika tu na milioni 1 na milioni 2 kwa siku ukawa umerelax, wakati kumbe ungeweza kuzipata fedha nyingi zaidi. Na ukiangalia hata kwa hizo asilimia, vijana wetu wengine wakipewa hata hiyo asilimia 5, mbona kwao ingekuwa ni kiwango kikubwa sana. Tuweke mfumo ambao utahakikisha kwamba hakuna uvujaji, lakini kila senti ya serikali ambayo itapaswa kukusanywa basi iweze kukusanywa.